MCL Digital.
Ili vifo vya mama na mtoto vinavyotokea wakati wa kujifungua viweze kupungua nchini Tanzania, wito umetolewa kwa serikali kuhakikisha kuwa inaongeza idadi ya wakunga katika hospitali mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuwajengea uwezo. Hayo yamebainishwa leo Jumapili ya Machi 15 mwaka 2020 jijini Dar es Salaam na mratibu wa taifa wa shirika la Utepe Mweupe Tanzania, Rose Mlay, wakati wa maadhimisho ya siku ya Utepe Mweupe duniani.
Wanawake wanataka nini? Tunatakiwa tuwasikilize, tuchukue hatua. What women want, listen, act. Sisi kama White Ribbon tunaomba kitu kimoja kwa wakati huu. Hatutaki vitu, tunataka kufanya kitu kimoja kwa wakati ili tuende mbele. Kitu kimoja kwa wakati. Tunaomba sana Wizara ya Afya iongeze kuajiri wakunga wa kutosha. Tunaomba tuongeze wakunga wa kutosha, wakunga wenye stadi za ukunga, ili angalau kila zahanati iwe na wakunga wenye stadi za ukunga watano.
Mlay amesema wakunga hao wasipangiwe majukumu mengine isipokuwa jukumu lao liwe kuwahudumia wanawake kwa ukaribu zaidi.
Kituo cha afya kiwe na wanane ambao kazi yao ni ya ukunga tu, wanane, yani ya ukunga tu. Kila hospitali ya wilaya 20 ukunga tu, yani wasiende kwingine, mwisho wao ni under 5 basi. Kila hospitali ya mkoa au rufaa iwe na wakunga 102, ukunga tu, Ukunga tu. Hawa wasifanye idara nyingine ila afya ya uzazi, ikiwemo uzazi wa mpango, kliniki ya wajawazito na baada ya kujifungua na watoto chini ya miaka 5, chumba cha kujifungulia. Pia wanaweza kuwasaidie upasuaji wa mama wakati wa kujifungua.
Akizindua kampeni ya Nini Wanawake Wanataka, mkurugenzi wa kinga kutoka katika Wizara ya Afya Dr. Leonard Subi amesema rushwa haikubaliki katika huduma za afya. Hivyo akatoa rai kwa wananchi kutoa taarifa pindi wanapoombwa rushwa.
Niwashukuru sana watumishi wa sekta ya afya wanaokataa hizo rushwa, na niwaombe waendelee kukataa hivyo hivyo. Msitoe rushwa. Rushwa ndio inaturudisha nyuma kimaendeleo. Huduma za afya bora ni haki yako. Kwa kila mama ana haki, kila Mtanzania ana haki ya kupewa huduma bora za afya bila kutoa rushwa. Kwa hiyo serikali haitamvumilia mtumishi yoyote wa sekta ya afya anaenda kinyume na maadili ya taaluma, lakini na utu wa utoaji wa huduma za afya katika kituo chochote cha kutolea huduma za afya. Tupeni taarifa.
Naye mshauri wa wakunga kitaifa kutoka katika shirika la Jhpiego akaelezea umuhimu wa uzazi salama, huku Salome Gregory akitoa ushuhuda wa huduma bora za uzazi katika hospitali ya Muhimbili.
Katika siku yetu ya leo ya Utepe Mweupe, napenda kusisitiza kwamba tunaposema afya ya uzazi salama, tunahitaji kuwepo na wakunga na sio wauguzi. Naomba hiyo muweze kutofautisha. Kwa hiyo tunaposema wakunga ni wale ambao wanatoa huduma, na tunahitaji wakunga wenye ujuzi na sio wauguzi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kituo kina watu 50 wauguzi, lakini sio lengo letu. Lengo letu ni kuhamasisha tunapata wakunga wenye ujuzi na wenye maadili ambao wanaweza kutoa huduma bora wakizingatia utu, staha na wenye ujuzi wa kujitosheleza.
Akaniambia basi kwa hali ninavyoiona sasa hivi utajifungua muda si mrefu. Nikanambia kweli najisikia kujifungua. Akaniambia okay basi sawa, geuka. Akanisaidia kugeuka. Akaniambia haya, mtoto huyu anaanza kuja. Jitahidi pushi taratibu taratibu, mtoto namgeuza. Yaani kila step anayofanya kule mimi simuoni, lakini ana communicate na mimi. Uchungu nilikuwa nausikia kweli, lakini kuna namna ambavyo ulikuwa tofauti na experience zingine.
Mpaka mtoto amezaliwa nilikuwa sijawahi kuhudumiwa namna ile. Kwa kweli ilikuwa tofauti, na kama ningekuwa naendelea kuzaa pengine ningezaa zaidi. Na wanawake wenzangu wote huwa nawashauri, jamani, kwa baada ya pale nendeni Muhimbili. Basi Mungu alivyosaidia nimemaliza kujifungua. Wakati naondoka nikampa bahasha, nikasema najua siwezi kukulipa lakini tu asante. Akasema hapana, mimi nimefanya kazi yangu, siwezi kuchukua chochote kitu. Na kweli hakuchukua.
Elizabeth Joakim, Mwananchi Digital, Dar es Salaam.
Subscribe MCL Digital.